Wajua tena wazazi wanaposikia umilisi, yani CBC, ambao watoto wao wako katika hicho kitengo cha CBC huwa wanashikwa na kiwewe, lakini imewalainisha wazazi, imewapatia majukumu mengi ya kufanya ambayo waliochokuwa hawafanyi kitambo. Lakini ni vizuri, CBC ni mtindo mpya wa kielimu ambayo inachangamsha wazazi. Ninafurahia hayo. Mbali na hayo, tuelekee kaunti ya Mombasa. Mgombeaji kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia chama cha Wiper, Mike Sonko, amemshtumu kiongozi wa mashtaka ya umma pamoja na jaji mkuu Martha Koome kwa kile alichokitaja kuwa kutia dosari azma yake ya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Gavana huyo wa zamani anadai wawili hao wanakaidi mahakama ya kutoa maoni yao kuhusiana na kesi ambayo ingali mbele ya mahakama.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko amewashutumu baadhi ya maafisa wa idara ya mahakama kwa madai ya kutoa hukumu dhidi yake kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Sonko amesema kiongozi wa mashtaka ya umma na jaji mkuu hawana haki ya kuamua ikiwa ana hatia au la.
Ile makosa yote macharges ziliwekewa County Assembly na Senate bado iko pending before Anti-Corruption Court in Nairobi. Court hazijanifunga kwa hii makosa ya abuse of office. Kwa nini nifungwa na wanasiasa? Kwa nini wananihukumu kabla ya Justice Mativo apene ruling yake?
Sonko amesema maoni ya wawili hao huenda yakatoa ushawishi kuhusiana na matokeo ya kesi zinazomkabili.
Bado niko na appeal kulingana na katiba ya Kenya, niko na nguvu ya kusimama. Hatakubali kuuziwa vitisho na ma DPP na ma Chief Justice na majaji na wanasiasa.
Gavana huyo wa zamani anasisitiza kwamba hana hatia na kwamba ana haki ya kushikilia afisi za umma.
Haja yangu ni hawa mabwenyenye waende nyumbani. Hata sisemi kuwa nitapigana mpaka dakika mwisho, nitakampeni mpaka dakika mwisho. Na hata kwa mfano mahakama iseme basi vile Chief Justice amesema utolewe Sonko, hutasimama, bado nitakampeni. Shida yangu si mimi nikuwe governor. Shida yangu mimi niokoe wananchi wa Mombasa, tukue na mabadiliko.
Lakini huku Sonko akiendeleza juhudi zake za kupigania kugombea kiti cha kisiasa, wapinzani wake wanaendelea na kampeni. Msimamo wa jamii ya Mijikenda katika mrengo wa UDA unaaminika kuwa ndio utakaoendelea kuwaleta pamoja wale wanaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa.
Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Mageuzi yatakuja na sisi wa Mijikenda kamili wa Mombasa. Wale ambao wanaishi Mombasa pia nao ni lazima watusikize mutini wehu.
Sisi Mamijikenda hapa Mombasa tusipoongoka tukajijua tu wengi, kila siku sisi tutapangwa.
Sisi Mombasa tunaijua, sisi wengine Mombasa pia tunaielewa na Mombasa ni yetu. Lakini je, nyinyi ambao mumefika hapa leo mtakuwa mabalozi?
Msiposhikana mtatawaliwa mpaka kiama. Msiposhikana mtadhulumiwa mpaka kiama.
Sisi twaweza kuleta mageuzi halisi ndani ya Mombasa, kwamba sisi twaweza kufufua damu ya Karisa Maitha, tukaleta ukombozi ndani ya Mombasa, tukaondoa vikaragosi, tukaleta heshima. Hii hali ya kimaisha yetu haiwezi endelea hivi hivi forever.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.